Na mtazamaji wa Faida Online TV, bado tupo katika mashindano ambayo yanaendelea ya Lameck Rede Cup katika viwanja hivi vya shule ya msingi Lilungu, ambapo leo yalikuwa mapambano kati ya Magomeni A na Magomeni B, ambapo Magomeni A wamewacharaza goli 6-2 timu ya Magomeni B. Lakini kwa sasa hatua ya makundi imekamilishwa katika siku ya leo, lakini inapofika siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 ndio mbio za kuanza robo fainali zinaanza. Jina langu naitwa Haiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Kwa jina naitwa Somoe Yahya Chidamba, natokea Magomeni A. Tumepata ushindi wa goli 6-2. Tunajisikia furaha. Wapinzani wazidi kutushangilia na kutupa moyo, wasituvunje moyo. Kila mafanikio yetu kupata 500,000, kushinda tupate 500,000.
Kwa majina naitwa Faidha Mohamed, mchezaji wa Magomeni B. Matokeo sio mazuri kwa sababu tumefungwa. Tunaendelea na mchezo, kwa hiyo tunaahidi kuongeza juhudi mchezo ujao. Tunaahidi kuendelea na mazoezi, kwa hiyo tunaahidi kwamba tunaotaka kukutana nao mbele, tuna imani tutawafunga.
Kwa majina naitwa Kaisi Razaki Ismail, referee. Tunaelekea hatua ya robo finali. Kwa hiyo kuna timu ambazo zimetoka katika kila kundi na kuna timu ambazo zimefanikiwa kuvuka hatua inayofuata ya robo finali ambayo itaanza wiki ijayo. Timu ya kwanza ambayo imepita ni Magomeni A, Magomeni B, nyingine ni Tulivu, Kagera A, Mbezi A, Kagera B, Bomba la Bule, Magomeni Shule na Jibuta A. Hizi timu zimefanikiwa kuvuka kwenda hatua inayofuatia.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kama ambavyo umeshuhudia kutokea hapa katika viwanja vya shule ya msingi Lilungu, manispaa ya Mtwara Mikindani, katika mashindano haya ya Lameck Rede Cup. Mimi sina la ziada, langu jina ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.